Adamu.
Oh bro, vipi? Ushampata mkeo?
Ya, nimempata, nimemkuta nyumbani kidogo, hali yake sio nzuri na hivyo nimekutana naye, lakini nipo naye hapa, anaendelea vizuri, nashukuru.
Ah, ise, kumbe vizuri.
Vipi wewe kuhusu gari umepata?
Ah, baba, gari imefika. Lakini inanukia kila kona mzee, kama saluni ya kike. Afu nimekuta kuna bonge moja ya nguo ya ndani kubwa kama ya mama yani. Ha? Afu gari mshale huko chini sana.
Kwani hawa si nimewapa hela ya mafuta?
Mke wangu, unajua chochote katika hichi?
Mi sijui chochote. Nilikuwa nimemwambia mkaka wa jirani aende akaifuate gari. Sasa unajua watu wa kule, inawezekana alifanya mambo ya kijinga akachukua mwanamke akaanza kutamba nayo mtaani gari.
Kaka?
Mzee, labda shemeji yupo sahihi. Kikubwa hakuna kitu kilichoharibika, so haina noma baba.
Okay, sawa. Mimi na wewe basi tutaonana baadaye, tutazungumza vizuri.
Ah, fresh ndugu yangu.
Uko sawa la? Chaondo, tambe. Tamponi. Kule hospitali. Una lolote unaogopa sindano.
Maana kama hii.
Babe,
Hapa niliwaka.
you looking good.
Siku hii nakwambia hakuna hata mmoja ambaye alinishikia. Ngoja nikuonyeshe nyingine. Mimi napendaga sana kuvaa hizi. Naona kama hii eh? Kwa nilikuwa na ya blue, alafu nilikuwa na ya brown. Mi mbaya kwenye engo zangu.
Amazing.
Nazingatia sana hivi vitu. You see, mama, look at this one. Noma. Noma sana. Ona hii hapa. Hii nakumbuka ilikuwa function ya mshikaji wangu mmoja. Tulifanyia nyumbani kwake garden.
Baby, nataka nikwambie kitu.
Okay. Talk to me. What is it?
Baby, unajua kama nakupenda sana.
I know.
Naomba nikuzalie mtoto.
Unasemaje?
Yeah, baby, najisikia nami niwe mama bora kwako, niwe mama wa watoto wako.
I see. Haya amekuja baada ya wewe kumuona Sasha, si ndio? Si ndio Suzy?
Sasa baby, no. Okay, kama nitakuwa nimekukwaza naomba unisamehe mpenzi wangu. Lakini mimi hayo ni mawazo yangu tu. Baby, mimi siko sababu ya kushindana na mtu. I'm sorry kama nitakuwa nimekuuzi. Lakini baby, mtoto wako ni mzuri sana. Ha? Ninapenda vile mnavyoishi baba na mtoto wake. Mnaishi vizuri sana baby. Ni amani, upendo na furaha. So kama mimi ni mwanamke na najitambua, kwa nini nisikuzalie mpenzi wangu?
Hivyo unajisikia hata unavyoongea?